Jana kulikuwa na story ambayo ilikuwa imeshika online sana, yaani ilikuwa trending story hapa America about Abuji na Ibrahim ONAMI. Na mdomo wangu imeparara, anyway, ni baridi. So hawa watu like Abuji alikuwa amechacha, eh? Alikuwa anarushia Ibrahim maneno through videos, eh? Na hiyo time ndio Ibrahim ONAMI alikuwa na travel kwenda Kenya, lakini unajua nini, aka cancel flight na kurudi juu ya hii story, eh? Mazee, si unaona huyu jamaa anapenda bibi yake Abuji, eh? Kama ni mwingine angeenda akiendanga, inamaanisha anampenda. So Abuji ni kama kitu kilimfanya akapost zile video ni alikuwa amekasirika, yaani uchungu ulikuwa umemwingia. Kama binadamu yoyote, unajua lazima akasirike, hiyo ni normal. Lakini sasa unajua hakuweza kucontrol, ndio maana akaileta social media, eh? So maybe hakujua hapo tena. Amekuja leo wako na Ibrahim wamepost video, eh? Wakiwa pamoja waki apologize. Hapo umesikia Abuji ameongea the reason why alipost ni juu alikuwa anasikia vibaya, eh? Ndio maana akaiweka social media. Alafu na Ibrahim mwenyewe pia ameapologize mbele ya kamera, amerudi na wakasolve hiyo mambo yao chini ya maji, eh? Na unaona wako sawa mpaka hata amepeleka mama out, eh? Mama unaona ameunda, Abuji ameunda nywele poa, alikuwa amepelekwa. Unajua madem lazima watreatiwe poa, eh? So kama Abuji alikuwa anaona hajatreatiwa poa, sasa Ibrahim amemtreat, amemuunda, mama ako sawa, eh? Wanapendana. So kitu nilikuwa naambia watu tuachange kurushiana maneno, kurushia watu maneno wakiwa kwa shida. Instead mazee tuwalete pamoja instead ya kuwatusi. Mara walikuwa wanasema eti Ibrahim ONAMI anaenda kuona bibi yake na watoto Kenya, ndio maana ameacha Abuji, eti Abuji anakuamilia Ibrahim. No, stop those things mazee. Watu wakisaa kuwa pamoja wanapendana, na watu ni kawaida watu wakiwa pamoja hukosana, hiyo ni jambo la kawaida. Lakini maybe Abuji hakujua walipokosana, maybe hakujua akaileta social media, lakini sasa hii social media imemfunza, amejua next time kitu kama hii hawezi leta social media, watasolve huko chini. Mwenyewe aliongea. So tuwapee hizi time, relax, na tena tunawapenda. Ibrahim ONAMI, we tunakurank sana, piga content mazee, eh? Piga content, eh? Watu wasikuru, online bullying isikulete nyuma, hiyo ni kawaida. Online bullying hiyo ni jambo la kawaida kabisa, na unajua lazima online bullying ikue, eh? Ndio mtu kuwe successful, eh? Lazima matusi itakuwa, so usiogope na matusi, tunataka kukuona mbele mazee. Sawa body, keep moving.